Uchafu.
Sasa tazama na mabie mtoto anatazama na ulu wake.
Wazazi kama wazazi, wazazi wa Rahma wako ledi ledi, wako juu juu, wako winja winja leo kwenye jambo la mtoto wao, wako hapa. Wazazi kama wazazi, karibuni. Ndugu na jamaa wanawasubiri, marafiki wanawasubiri, jamaa zenu wanawasubiri. RJ, naomba niletee timu wazazi wakiongozwa na mzazi mama yake Rahma originali. Sasa wazazi karibuni.
Riziki mafungu saba langu hamtoliziba, anayetoa ni Mola hawezi kuingiliwa.
Wanaitwa timu wazazi, wanachama na kurindima wazazi,
Wabaya kweli wabaya, binadamu binadamu kweli wabaya, wabaya kweli wabaya, binadamu hawana wema, hawana wema wala shukurani, binadamu kweli wabaya.
wanachama na kurindima. Twende wazazi mama, twende matajiri sasa. Hatari mama, twende wazazi, wanachama na kurindima. Sikiliza maneno yao, sikiliza message yao. Twende wazazi mama, hatari. Wanaitwa timu wazazi, jopo la wazazi likiongozwa na Mama Rahma Nino, Mama Rahma originali. Twende wazazi mama, twende matajiri sasa. Sikiliza maneno hayo, sikiliza message mama, hatari.
Mlitaka nifisidike, mambo yangu yafujike, lakini Mola Manani amenistiri mja wake.
Lakini wanaitwa timu wazazi hao, wanachama na kurindima.
Mlitaka nifisidike, mambo yangu yafujike, lakini Mola Manani amenistiri mja wake.
Sikiliza mama, wakati huu wa somo unajiandaa, somo mama, somo unajikoki somo.
Wastara hasumbuki, nazidi kupata neema, imeswafi moyo wangu.
Hatari mama, wanaitwa wazazi. Mama, kipaza sauti cha kwako, karibisha wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki wanaotukimbilia siku ya leo hapa. Karibu mzazi. DJ, utaandaa lile jisongi lao ambalo nilokuambia mara ya kwanza. Kwa hiyo mzazi hapa atakaribisha wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, alafu tutawatoa. Wakati huo somo unajikoki. Karibu mzazi.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Nashukuru ndugu zangu kwa kunikimbilia, nasema asante. Yule ataka niadhirike kitamkuta yeye, mimi nimeshamaliza. Asanteni sana.
Asante DJ. Asante. Haya, naomba sasa nitolee kuru nzima ya wazazi wanaenda kupumzika. Wakati huo somo anajikoki, mwali wetu na yeye anajikoki. DJ, nitolee wazazi. Twende wazazi sasa, wanarindima sasa. Twende mama, wazazi kama wazazi.
Bado nini sasa? Hamdai mwanadamu, bado nini sasa? Mwarejea kwa wachawi, bado nini sasa? Umesema ya kusema, bado nini sasa?
Asante DJ.
Hamdai mwanadamu.
Sasa naomba nimlete somo kama somo, somo wa kimataifa, somo international. Anaisha somo yake na Rahma huyo. Wewe somo mama. Hatari. Anaisha somo. Asante DJ. Asante DJ. Anaitwa somo kama somo. Somo la kwenda shule, somo wa mjini mjini. Unaambiwa siku zote ukitaka kumkabidhi mwanao kwa somo, kwanza zingatia somo mwenyewe ana umri gani, somo yuko vipi, somo ana ndoa ngapi, somo kaachika mara ngapi. Somo kama somo sio shida zake, hajawahi kuachwa, hajawahi kuachika, ndoa anayo, Anatamba nayo. Somo kama somo. DJ nitolee somo, mwari anajiandaa. Naomba nimlete mwari wetu usiku leo, anaitwa Rahma. Karibu mama, karibu wakati wa kwako, karibu uje kurindima. Rahma, karibu mama. DJ. Usalama wa mwari wetu. Wazazi wako nyuma wanamsindikiza. Anaitwa Rahma huyo. Twende mama. Rindima wakuone, tamba wakuone, onesha mshono, onesha shepu, onesha rangi, onesha nywele. Tamba mama DJ, polisi na usalama, twende naye.
Asili ya saada walisema wahenga, inakutesa kila siku na kutanga.
Hatari mama. Uswahili anao na uzungu anao vile vile. Twende mama.
Oh, asili ya saada walisema wahenga, inakutesa kila siku na
Hatari mama. Yuko ready ready. Sikiliza maneno sasa.
umepauka si kitoto, uso umetahayari, yamekuja makasiriko, umeingia lazima pori. Umepauka si kitoto, uso umetahayari, yamekuja makasiriko, umeingia lazima pori.
Hatari mama. Sikiliza. Wazazi vigeregere kidogo kwa mrefu. Anaitwa Rahma. Hatari mama. Sikiliza. Hatari. Tumekutana wapi mama?
Tumekutana si mjini mjini, maisha yangu yenye ya nini?
Hatari mama.
Kuyajua kiundani, makasiriko kwangu ni ya nini?
Sikiliza. Ebu DJ kamata, DJ kamata. Mwari wangu Uswahili anao, uzungu anao na anatamba nao. Sio shida zake. Najua mzazi unashangaa, mzazi umebaki unaduaa, unasema mwanangu kayajua wapi? Nasema hivi, shughuli ameitaka, ameipata na leo anatamba nayo, anarindima nayo, anavimba nayo. Kwenye moja na mbili, wageni waalikwa, amependeza hajapendeza, ametokerezea hajatokerezea. Tunaosema amependeza, piga kelele.
Najiamini, hapigi kelele, acha buku mbili unajikuta.
Asante DJ. Mwali wangu sogea hapa mbele, sogea hapa, simama hapo hapo, au ikiwezekana zunguka hivi, simama hapa nyuma ya meza. Haya, mwali wetu ameingia, wakati ndo huo tumemuona yuko lele lele, lakini zoezi linalofuata si lingine, ni zoezi la kumfichua mwali wetu. Kwa hiyo kwenye kumfichua mwali wetu, naomba nianze na timu wazazi. Wazazi kama wazazi, namaanisha baba mzazi na yeye, baba wadogo wamenyanyuka, mama wakubwa. Aha, DJ shika, DJ shika, kumbe shika. Twende DJ, wapeleke wazazi. Twende wazazi, tunafichua. Unaweka miamala, unaweka miamala mezani. Twende, twende wazazi sasa. Hatari mama, wanaitwa wazazi hao, wanafichua wazazi. Twende tukafichue masha. Twende sasa, wazazi hao, wamama hao, wamama wanafichua. Twende sasa. Hatari mama, mashangazi mnajiandaa, mashangazi wanaitwa. Twende mashangazi mama, mashangazi wanafichua, wanafichua mashangazi.
Shingati hao wanakuja, zingatia mshono wa shangazi, shona na uno mama, we shangazi we. Mnajiandaa, naomba niwalete mabibi kama mabibi, karibuni kwa mjukuu wenu, karibuni kwa mke mwenzenu, mnakuja kumfichua. DJ niletee mabibi, mabibi vijana, mabibi wa mjini mjini, karibuni sasa. Twende mabibi sasa, wewe we. Twende mabibi, twende mabibi, mabibi sio matatizo yao, mabibi sio matatizo yao. Twende mabibi. Wazaramu piga kelele. Twende mabibi, twende mabibi, twende mabibi, mabibi sasa, mabibi sasa, mabibi sasa, mabibi sasa. Aho, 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 aho. Ae, oh. Wazaramu wameyayuka sasa. Asante. Twende. Asante. Asante. Haya, sasa wakati huu ndo wakati wa kuleta kamati. Nilifanya hivi makusudi. Wakati huu sasa ndo wakati wa kuleta kamati. Kwa hiyo hapa wanakamati tunaingia na tunafichua kabisa. Naomba ukijijua wewe sasa. Wanafichua madada. Twende madada. Twende madada. Twende madada. Asante DJ. Asante, naomba niletee sasa wanafichua wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, wanafichua mama. Hatari wewe.
Haya majaliwa yangu bure mlijisumbua nifanyia masia.
Twende sasa, twende wageni waalikwa, twende wageni waalikwa, tunakuja, twende. Wanafichua wageni waalikwa mama. Twende sasa. Asante DJ. Wanatamba nao leo upati tabu, usalama upo, lady ready, unakusanya mipango, unaweka kwenye pochi, usalama wa kimataifa, usalama uko juu juu. Wakati huu sasa tunawasubiria wanakamati ili waweze kuingia, wanakuja hapa, wanajiandaa, wanaingia na wanafichua kabisa. Tukitoka hapo, naomba mtu alioandaliwa kwa ajili ya dua ajiandae kabisa, alafu mtu wa keki na wewe unajikoki. Kamati ya wanawake maji ya kwanza, karibuni wanakamati, karibuni matajiri, karibuni mabosi, kamati ya maandalizi, karibuni sasa DJ. Kamati ya maandalizi hiyo, twende mama, kamati ya Mama Rahma hiyo, kamati ya Mama Rahma, yoko na wanakamati, wanakamati sasa. Kamati ya maandalizi, twende mama, wanakamati wako ready ready, wako juu juu, zingatia kitambaa.
Kabisa. Mama Mansuri, haya, kama hujafichua mwanakamati unafichua, kama ulishafichua basi DJ wapeleke wanakamati wafichue.
Wale wenye roho ngumu, nafsi zimejaa
Twende mama,
msione na nawiri, msione na pendeza, msione na nawiri, msione na pendeza.
twende sasa, tufichue sasa, tufichue kamati, tufichue. Asante DJ. Asante DJ. Haya wanakamati, tujipange vizuri. Mmetufanyia kitu gani? Watu tuko hapa tunawasubiri nyinyi. Tunaomba kwanza mwenyekiti wa kamati, alafu mtu wa dua ajikoki. Mwenyekiti wa kamati. Haya, asante DJ, mwenyekiti huyo. Karibu mwenyekiti.
Asalamu alaikum wageni waalikwa. Bwana Yesu asifiwe wageni waalikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wageni wetu jamani, mmependeza. Karibuni sana, sie ndio wenye kamati wa hii shughuli yenu. Mtakachokiona chochote, makosa, masahihisho, vizuri, vibaya, sisi ndio tumeshughulika. Karibuni sana sana sana, tunawapenda.
Basi Masudi, mjomba DJ, naomba niletee mjomba Masudi. Kabla kumleta mjomba, naomba nitolee sasa kamati warudi kwenda kupumzika, alafu niletee ankari mjomba Masudi kwa ajili ya kutufungulia shughuli yetu kwa dua. Twende. Asante. Wanasema mjomba naye mama, lakini huyu ni mjomba Masudi. Karibu mjomba Masudi.
Asante sana mabibi na mabwana ambao wote mmehudhuria katika shughuli ya Rahma. Mimi kama nilivyotambulishwa ni mjomba wake, kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye shughuli hii, mjione kama mpo nyumbani. Vile vile nimepewa kazi ya kusoma dua. Ndugu zangu Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu, nakuomba wa mbingu na ardhi ambaye ndiye leo umetuwezesha kufika hapa. Hatukufika kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu au sisi wenyewe kuamua kufika hapa, isipokuwa wewe ndiye ambaye umetufanya tukafika hapa leo. Mwenyezi Mungu nakuomba kila aliyekuja na shari, unajua ya kisiri, uivunje yake dhamiri, asiweze kusimama katika eneo hili. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie shughuli yetu ya leo ikaende salama kuanzia muda huu mpaka mwisho ambapo tutafikia hatima ya shughuli yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa yule aliyekasirika, Mwenyezi Mungu umpe kichogo, na yule ambaye amenuna kwa sana, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba umpige laana. Kwa kuwa leo ni siku ya sherehe, kwa hiyo ndugu zangu nawakaribisheni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Haya, mwali wetu naye anaenda kubadilisha kivazi, kwa hiyo anatoka naye. Naomba sasa nimlete mtu alioandaliwa kwa ajili ya keki. Anatamba na kuridima na keki. Sikiliza maneno. Kuridima na keki mama. Twende sasa. Sikiliza maneno hayo.
Siku hizi mashoga tunachagua kama unachagua mwanaume wa kuolewa naye. Hakikisha shoga uliyekuwa naye ana wivu na mafanikio yako. Kuna shoga akikuona umefanikiwa roho yake inamuuma. Kuna shoga akiona umepata mafanikio roho yake inamsokota. Unaambiwa siku zote riziki mwanzo wa chuki. Uongo uongo. Niweje niambieni walimwengu ungelizika, nilipokuwa na hali duni mlinisemanga na kuniche. Unaambiwa 2025 kwenda 2026, shoga mnafiki mnafiki tupa, shoga mbea mbea tupa. Asante DJ, mwali wetu amefika, lakini naona shughuli kama ndo inazidi kunoga. Haya DJ, kama nilivyokuambia mwanzo, utatafuta nyimbo nzuri, bongo flava nzuri kwa ajili ya kumleta mwali wetu. Mwali wetu yuko tayari, na siku zote mjini wanakwambia raha ya shobo kushobokeana, raha ya kufata fata ni kufate. Uongo uongo, anayekunyari, anayekurusha, anayekukataa, asiyekufata. Alafu kuna wanawake wameachwa mpaka leo hawakubali matokeo. Unaambiwa siku zote ukiachwa, ukimwagwa, ukitemwa, unasema Bwana anakupenda, alafu mawifi hawakupendi. Wewe unapendwa, unajipendekeza. Unasema Bwana anakujali na kukuhudumia kila shughuli, sale unanunua mwenyewe. Wewe unapendwa, unajipendekeza. Unasema Bwana anakupenda kila shughuli, nywele moja, wewe unahudumiwa, unajihudumia. Wanawake mnahudumiwa mjini, asalamu alaikum. Kama unahudumiwa picha, twende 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 twende. Wale kwa kila nini? Twende mama, twende twende sasa. Hatari anaitwa Nino kwenye kipazi cha pili, anashamba na kurindima. Twende mama, twende mama. Hey, Rahma we. Ehe, ringa mama, twende sasa, twende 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 mama. We, aha, twende Rahma, huku unakuja mbele sasa, twende huku unakuja mbele, we, twende mama, twende. Haya, tuzunguke huko, tunakuja kwenye kiti, twende. Asante DJ, asante DJ. Wewe mfate anayekata sale yako na wewe kata sale yake. Ukimwita kwenye keki mtu kwako hajaitika hajaja, na wewe kwake unajizima data, kwenda unaenda sale unakata, shughulini unaingia ndani, ikiwezekana unaagiza candlelight 3 4 unakunywa. Akikuita unamwambia nilikuwa vitu vyangu kichwani sikusikia. Hakuna kufosi ushoga wala kufosi udugu na mtu. DJ mpeleke mzazi atambe, arindime na mwanae, asegelume na mwanae.
Hata Mungu
Sasa naanza kutamba sasa. Ashari mama
ya migongano na mingi changamoto, katuradhia mzazi aini kuna mtoto ndani ya mama kuikosa usiombe.
anaisha mzazi huyo sasa, anarindima na mwanae sasa.
Atini kwa ajili yetu mama hana malipo.
Mama anarindima na kusamba. Twende mzazi sasa.
Nyayoni mwa mama zetu
Naomba mtu mmoja kwa ajili ya kupokea zawadi.
kwa pepo.
Mtu mmoja kwa ajili ya kupokea zawadi.
Kaini kwa ajili yetu mama hana malipo.
Anaitwa mzazi. Anaanza na vivazi sasa.
Wamama wawili vitabu vinatueleza
Sikiliza maneno hayo. Tabarindima mama.
basi wa hiari ni mzazi si wa kumpuuza.
Twende mama.
Hata vitabu vinatueleza kama yupo basi wa hiari
Shangazi unajiandaa shangazi.
mzazi si wa kumpuuza.
Shari mama.
Ukikosa radhi usahau popote makopo.
Anaitwa mzazi huyo. Tabarindima mama.
Ukikosa radhi lazima useme njiani peke yako.
Mama anatoa zawadi kwa mwanae. Twende mama.
Heshimu mama, mama ni mama.
Twende sasa.
Nami nimeshaona.
Anaitwa mzazi huyo.
Mwanangu,
Anaitwa mama sasa.
hiyo
Shangazi na mwari unajiandaa.
yaliyo moyoni mwangu
Sasa nenda kwenye furniture sasa.
leo nakuhusia.
Baba kama baba huyo.
Mwanangu, hiyo ndiyo dunia.
Sikiliza maneno hayo. Sasa kama mzazi huyo.
Yaliyo moyoni mwangu
Usalama wa Rahma uko pembeni.
nakuhusia.
Twende mzazi.
Ukubwa wangu mengine yavumilia,
Baba we.
ila kwenye moyo wangu najua hii ndio dunia.
Asante, asante DJ. Asante DJ. DJ, asante wale wenzangu, twende tukaone, twende tukaone. Watu kazi yao kudanga, lakini ukirudi nyumbani pa kulala. Nakwambia Mwakura danga na kudanga, jichubue unavyojichubua, lakini ukirudi nyumbani pa kulala uwe nako. DJ, mrudishe mama, bado anaendelea. Twende kazi. Twende mama. Mzazi kama mzazi huyo. Baba kama baba. Hatari huyo. Twende mama. Mzazi kama mzazi. Tamba na kurindima mzazi. Tamba baba. Anakabidhi showcase ya viatu na mapochi. Twende sasa. Anaisha mama yake na Rahma huyo. Mzazi wa kileo. Asante DJ. Asante DJ. Hapo hapo kabla tujamleta shangazi, hiyo hiyo nyimbo uliotoa, naomba nimlete mama mdogo sasa. Mlete mama mdogo, Odo kama Odo, Odo wake na Rahma anakuja kutamba na mwanae. Wakati huo shangazi unajiandaa. DJ, mlete Odo tuende naye. Kwa shangazi mama, twende anti.
Kusudia zito siwezi kulihimili, ngejua ni mapito isilafu isingewashamiri. Lokusudia zito siwezi kulihimili, ngejua ni mapito isilafu isingewashamiri.
Shangazi mama,
Palipo mwema na mbaya yupo, hamuwahi kuyaamini.
shikiliza maneno hatari.
Najikuna ninapojiweza,
Anaitwa shangazi sasa.
kufika uwezo wangu.
Umemaliza shangazi? Tupate picha. Asante DJ.
Wanadamu si watu.
Mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, jamani udugu wangu nalinga nao udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu, na kwenye tabu na njaa niko naye udugu. Na waona fitina biza biza bina wakituona na udugu wanavyonuna naona fitina biza biza bila wakituona na udugu wanavyonuna wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakiniona na wanavyofurahi,
Anaitwa Odomina. Twende Odomina mama. Mama Najati unajiandaa. Mama Najati unajiandaa. Anaitwa Odomina. Twende Odo mama. Rindi Masaba Mondo.
wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, hivyo vyote na wajue udugu wangu mwenyewe, iwaume iwakere, udugu wangu mwenyewe. Natamba naye, natamba naye, udugu wangu natamba naye, natamba naye, natamba naye, natamba naye, udugu wangu natamba naye. Kawakera kitu gani yo? Natamba naye hadi mchukie ya kwetu we.
Twende. Anaitwa Odomina. Twende. Asa umejiandaa? Twende sasa. Anaitwa Odo Emi. Umemaliza Odo? Asante. Asante. Anaitwa Odo.
Napojitia pangu kuyasema ya wenzako wayajatimia. Si vizuri mlimwengu kwanza yatizame yako uanze kukosoa. Unapojitia pangu kuyasema ya wenzako wayajatimia. Oh, si vizuri mlimwengu kwanza yatizame yako uanze kukosoa.
Twende sasa. Anaitwa Odo Hamisa.
Isiwe maneno chungu kutangaza wenzako
Anaitwa Hamisa huyo. Anakabidhi Hamisa.
ukayafukia kelele za nyingu nyingu
Hamisa. Kakabidhi kamati.
wewe kujifungia isiwe.
Anakabidhi kamati ya milango miwili sasa. Wanaitwa mabibi, bibi zake na Rahma hao wanacheza na mjukuu wao. Twende mabibi. Twende sasa. Baba Ivan anajiandaa, Baba Ivan. Mabibi hao wanacheza na mjukuu wao. Twende sasa. Baba Ivan anajiandaa. Wanaitwa mabibi. Memaliza mabibi? Asante DJ. Tupate picha, bado anabandika na tupate picha kabisa. Wanachua segelumba kabisa. DJ, twende mabibi. Mbona mnarudi na mipango? Tupate picha.
Udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, jamani udugu wangu nalinga nao, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu, udugu wangu mimi nakupenda udugu,
Twende Mama Ivan. Anaitwa Mama Ivan huyo. Twende mama. Twende Mama Wanachenji. Mzazi kalia sofa, chukua kiti chako, sogeza mbele sasa. Muda wa kupokea segelumba, muda wa kupokea mipango, sogeza kiti chako hapa. Mama Dina huyo. Haya, walete sasa, wanakuja kutamba na tajiri mwenzao, wanaitwa Muungano Group. Karibuni sasa. DJ, walete Muungano Group, twende nao.
Jamani lao udugu, mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu.
Twende Muungano Group.
Jamani udugu wangu naringa nao udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu.
Wanaitwa Muungano. Wanaanza na keki. Muungano Group hao. Muungano Group sasa.
Udugu wangu mimi nakupenda udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu.
Bibi King'ora unajiandaa.
Na waona fitina vita vita vina wakituona na udugu wanavyonuna na waona fitina vita vita vina wakituona na udugu wanavyonuna wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakiniona na mpenzi wanavyofurahi.
Twende sasa. Wanaitwa Muungano Group. Twende Muungano. Tunatamba huku tunatoa segeruba. Twende sasa.
Wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, kivyovyote na wajue udugu wangu mwenyewe, iwaume iwakere, udugu wangu mwenyewe.
Twende Muungano. Wanaitwa Muungano Group. Twende na segeruba. Muungano hao wanatoa segeruba, wanatoa mipango.
Jamani udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu nalinga nao udugu.
Twende sasa. Wanaitwa Muungano Group.
Jamani udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu nalinga nao udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu.
Twende mama. Tutunze, tutunze. Twende mipango, twende mipango. Bibi King'ora unajiandaa. Twende mipango Muungano Group. Twende mipango.
Udugu wangu mimi nakupenda udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu.
Twende Muungano, tuko nje na muda kidogo. Twende sasa. Bibi King'ora unajiandaa. Twende Muungano Group. Wanaitwa Muungano Group. Twende sasa. Twende na Segelumba. Twende na mipango. We Muungano je?
Udugu wangu mwenyewe waijua sudi yangu,
Twende Muungano.
udugu wangu mwenyewe waijua sudi yangu, bora nikacheze kwetu kwa baba na mama yangu, wengine nacheka nao kumbe maasidi wangu, naishi mbali nao, hiyo ndiyo sifa yangu.
Weka mipango Muungano. Twende Muungano Group. Huko watu wanabandika. Huko watu wanabandika kwa bosi chaji ni Mama Rahma Dino. Sasa inabandikwa. Sasa inafanywa massage. Tupate picha. Asante DJ. Asante DJ Muungano tupate.
Kashi zako punguza kujinadi, utofika levo yangu, kwanza kijue cheo chako.
Anaisha Bibi King'ora. Anaisha Bibi King'ora mama.
Redi kali mchezo kwangu, acha kashikashi zako.
Twende sasa. Mama King'ora unajiandaa? Ehe. Wewe Bibi King'ora wewe.
Kujinadi, utofika levo yangu, kwanza kijue
Twende sasa. Bibi King'ora, twende DJ.
madaraka ya nchi nikikosa imepasuka.
Anaisha Bibi King'ora. Mama King'ora unajiandaa? Anatoa segeruba. Anatoa mipango. Twende Bibi King'ora sasa. Twende mama. Twende Bibi King'ora.
Redi kali mchezo kwangu, acha kashikashi zako.
Chezo kwako. Anaitwa Bibi King'ora sasa.
Punguza kujinadi, utofika levo yangu, kwanza kijue cheo chako.
Anatoa segeruba. Twende mama. Anatoa mipango. Asante DJ.
Redi kali mchezo kwangu, acha kashikashi.
Tupate picha. Tupate picha Bibi King'ora. Asante DJ. Naomba Rehema Shina unajiandaa.
Nifanye nini mie?
Anaitwa Mama King'ora.
Peke yangu mie, nifanye nini mie?
Twende na segeruba sasa. Anatoa segeruba.
Peke yangu mie,
Wewe Mama King'ora we.
Niahidi shughuli ya mwanangu, ikanibidi nicheze peke yangu.
Reishina unajiandaa. Mipango ya Mama King'ora leo.
Mola yuko nami.
Anaitwa Zake tajiri.
Punguza ugaigai, nikuogope kwa lipi?
Kijichi Group anakuja kubandika Rechina.
Maneno yako kuogopa ni kipaji na sio kwa kila mtu.
Sio matatizo yake. Anaitwa Raishina mama.
Hilo usilitaraji, namuogopa Mungu tu, yeye ndiye muumbaji na mpaji wa kila kitu.
Anaitwa Raishina.
Hilo usilitaraji, namuogopa Mungu tu, yeye ndiye muumbaji, mpaji wa kila kitu.
Anaitwa Raishina mama. Anatoa segeruba. Kijichi Group mnajiandaa. Twende Raishina. Wewe Raishina mama we. Sio matatizo yako Raishina. Hatari leo. Shikiliza maneno. Anaitwa bosi tajiri Raishina. Anatoa segeruba mama. Anatoa adia. Wewe Raishina mama.
Unanipa kupakavu ulivyo haujijui, usinipime ubavu milele haunisumbui.
Tuma salamu re. Tuma salamu mama.
Unanipa kupakavu ulivyo haujijui,
Twende Raishina. Unatamba huku unatoa segeruba. Tumia meseji, tupige salamu.
usinipime ubavu milele haunisumbui.
Umepigaje hapo? Wewe Raishina mama. Kijichi Group mnajiandaa. Twende Raishina. Amemaliza chama na udugu wake. Anaitwa Raishina mama. Kalia sofa Kijichi Group wanakuja, alafu wakati huo kikundi cha udugu hazina yetu mnajiandaa. Kijichi Group twende kwa bibi. Mko ready ready?
Imani ya moyo usoshika kutu, kanijalia Manani naishi vizuri na watu,
Wanaitwa Kijichi Group, twende wana Kijichi. Tunaweka mipango.
kanishibisha imani ya moyo usoshika kutu,
Tunatamba huko tunatoa mipango. Udugu hazina yetu mnajiandaa.
nacheka na huyu na yule, sijali mbaya na mwema, vigeugeu vierere, wengine vizabizabina, nacheka na huyu na yule, sijali mbaya na mwema, vigeugeu vierere, wengine vizabizabina, sina habari kwa yako midomo,
Twende Kijichi Group. Twende matajiri. Wanaitwa Kijichi Group. Mama Rahma, Mama Rahma, pokeeni kwako. Nimaliza Kijichi Group, tupate picha. Asante.
timamu yangu akili
Asante DJ. Wanapata picha pamoja, Kijichi Group tupate picha.
Tabu na njaa niko naye udugu, udugu wangu mimi nakupenda udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu,
Wako muri muri, wako rere rere. Twende mama. Udugu hazina yetu hao. Wako ready ready. Twende mama.
na wao wana fitina pia vizabila wakituona na udugu wanavyonuna.
Kundi la Fatuma mnajiandaa. Sikiliza maneno sasa. Wanaitwa udugu hazina yetu. Wanatoa segeruba. Twende mama.
Mama Aisha, Mama Aisha, twende mama.
Najiamini nipo vizuri, na ndo maana nacheza, sina pesa.
Mwanamke nangai, mwanamke mpambanaji, mwanamke mjasiriamali, twende mama.
Najiamini nipo vizuri, na ndo maana nacheza tena na heka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia?
Twende sasa.
Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katikia. Heka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katikia. Ukitaka kupigana
Twende mama we.
njoo sasa nikuonyeshe show. Mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurushana roho.
Twende sasa.
Ukitaka kupigana
Anaitwa Mama Aisha, anabandikwa huko na tosi kiluka.
njoo sasa nikuonyeshe show.
Twende Mama Aisha.
Mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurushana roho.
Timu shule mnajiandaa, timu shule. Anaitwa Mama Aisha. Tupata picha. Karibuni sasa, wakati wa kwenu, muda wa kwenu. Muko ready ready, muko juu juu, muko lele lele. Karibuni timu shule. DJ walete timu shule.
Kama wema wangu kwenu si akiba, bora nisifanye tena.
Wanaitwa timu shule sasa.
Kitaka sema sema, sishtuki maana faida.
Wanaitwa timu shule, timu school. Wanawake na ngai. Twende timu shule. Tugawane nini? Mwisho wa nini? Wanaitwa timu shule. Twende. Acha nini? Wakati huo majirani, wageni waalikwa, mnajiandaa. Amisa, twende. Hairuhusu kufika muda mbaya. Mtanisamehe ndugu zangu, nimepeleka chapchapu kutokana na sehemu tuliyokuwa nayo. DJ mlete Amisa tule naye. Twende sasa.
Kamdomo utafungia, maneno siatizibu, leo adabu na kutia, kaikoroga kasongo, salamu zipelekeni mitunzo yangu ya viwango.
Ehe. Udugu wa hazina yetu, alafu naomba shangazi zake wote na Mama Rahma tusogee mbele kwa heshima na taazima. Mama mzazi anataka awapongeze kabisa, ili tukimaliza hapo tunaenda moja kwa moja kwenye chakula. Kamati ya chakula mtajikoke huko, sogeni hapa. Hapo sasa ndo mnaelewa. Sasa mlikuwa mnakimbia kule nyinyi, mtamka wabaya kesho shule zinafunguliwa, mtakosa hadi makaunta. Shauri zenu. Mimi nikajua shangazi kubwa, na shangaa mbona wazee wenyewe wote wamekaa chini. Watoto wa kaka zake anawapongeza kuwapa zawadi. DJ twende na udugu wa hazina yetu.
Mbali na maisha tuliyoishi, yote yamekwisha, sasa tunaishi. Ndugu, hazina yetu muhimu, toka kwa wazee wetu wa damu. Ndugu ni hazina yetu muhimu, toka kwa wazee wetu wa damu.
Kina Zuchu wa baadaye hao. Twende Mzazi umeweza, umeweza, umeweza mpaka umeweza tena. Mashallah, umejitahidi. Kuna shughuli tunaenda zinakuwa za Uswahili lakini haijaifikia hii. Shughuli yako nimeipenda, nimeipenda mpaka nimeipenda tena. Toa neno la shukrani, watu waendelee kupata chakula, alafu tuta baadaye.
Ndugu zangu, asanteni sana, nashukuru kwa kuja. Usiomjua usimdharau. Huo ndio ujumbe wangu. Watu za binabina, ukumbi ulikuwa hujajaa, mkaanza kunong'ona, ujumbe mmeupata. Nimepata changamoto, tumekodi ukumbi watu wawili kwa siku moja, lakini jambo nimefanikisha. Jambo limekuwa lele lele, watu mtakula mpaka mtaacha. Umbea sio kazi yangu. Mimi nashukuru sana, nashukuru. Kasimulieni, katangazeni. Asante.
Ngoja we, shika kwanza. Mwafula, peleka salamu, mwambie shughuli imefanyika, shughuli imefanya, watu wamekula, watu wamecheza, na shughuli yetu ilikuwa ya kiinternational, shughuli ya mjini mjini.
Kuna mtu anazoea kuwakatisha wenzake sare, anazoea kuwalisha wenzake keki. Leo hii shughuli imemshinda. Mimi sina shughuli zaidi ya shughuli hii. Kuolewa mtoto ni majaliwa. Mfikishieni salamu. Sina happy birthday wala siku ya kuzaliwa. Hela akae nayo akachangie matako yake.